Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya watani wa jadi, yani Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga, ambapo Yanga bwana ndio ya kwanza kuzaliwa na ilizaliwa mwaka 1935 huku Simba Sports Club ikifuatia mwaka 1936. Bwana, mwaka 2000 unatoka wapi tena? Sasa leo bwana tukaweza kukuletea kuhusiana na takwimu za kimafanikio ambazo Simba bwana imeibwaga Yanga kimafanikio, na takwimu hizi hapa ambazo tunakwenda kukuletea kinagaubaga, takwimu ambazo zinaonyesha dhahiri shahiri kwa namna ya kipekee kwamba Simba Sports ilivyoibwaga Dar es Salaam Young Africans. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Kufanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka wewe utakwenda kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Na moja kwa moja ni kwamba Simba bwana yaibwaga Yanga kimafanikio. Takwimu mpya hizi hapa. Habari kamili ni kwamba Al Ahly ndio klabu yenye mafanikio zaidi barani Afrika tangu kuanzishwa kwake mwaka 1907. Imefanikiwa kutoa jumla ya mataji 150. Pia ni klabu iliyofanikiwa zaidi ulimwenguni kwa kigezo cha mataji. Hii ndiyo sababu ya kujulikana kama klabu ya karne. Kwa mujibu wa Africa Facts Zone, hivi ndivyo vilabu vyenye mafanikio zaidi barani Afrika mpaka Februari 2024, yani mwaka huu wa 2024. Sasa klabu ya kwanza ndio hiyo Al Ahly ambayo ina mataji 150, ikifuatiwa na namba 2 ni Kaizer Chiefs yenyewe ina 93. Ya tatu ni CS Mindelens ambayo yenyewe ina mataji 88, yani trophies 88. Lakini namba 4 inashikiliwa na Asante Kotoko, hii ina mataji ama trophies 83. Ya tano ni Hearts of Oak, hii ina 80. Lakini ya sita ni Zamalek ambayo yenyewe ina mataji 79. Namba 7 ni ASEC Mimosas ambayo ina mataji 71. Lakini namba 8 ni Esperance de Tunis ambayo yenyewe ina mataji 66. Namba 9 ni St George Sports Club yenyewe ina mataji 64. Sasa namba 10 inashikiliwa na Stade Malien ambayo yenyewe ina mataji 59. Namba 11 inashikiliwa na Africa Sports yenye mataji 58, huku namba 12 ikiwa Simba Sports Club ambayo makazi yake makuu ni Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, yenyewe ina mataji 54. Ikifuatiwa namba 13 ni Wydad Casablanca yenyewe ina mataji 53. Young Africans inashikilia nafasi ya 14 yenyewe ina mataji 51. Namba 15 ni Mufulira Wanderers ambayo yenyewe ina mataji 49, huku Gor Mahia Nkana FC yenyewe ikiwa na mataji 48. Timu ya 18 ni Orlando Pirates yenyewe ina 46. 19 ama namba 19 ni Sporting Praia ambayo yenyewe ina mataji 45.
Namba 20 ni Waridan FC, Waridan FC ambayo ina mataji 44. Namba 21 ni Nyasa Big Bullets, yenyewe ina mataji 43. Namba 22 ni Dynamos Etoile Filante, yenyewe ina mataji kila moja ina mataji 42. Namba 24 ni Mamelodi Sundowns, yenyewe ikiwa na mataji ama trophies 41. Lakini namba 25 ni APR FC ya Rwanda, yenyewe ina 40 kamili. Lakini namba 26 ni Raja Casablanca na Club Africain, yenyewe wana trophies 39. 28 ni Al Merrikh Sports Club na TP Mazembe, wao kila mmoja wana 38. Lakini namba 30 ni Al Hilal Omdurman na Etoile du Sahel, Horoya AC, Petro de Luanda, wote hawa wana 37. Kama nilivyokuambia kwamba ama kichwa chetu cha habari kinavyosema kwamba Simba yaibwaga, ni kwamba Simba yenyewe ni nafasi ya 12 ambayo ina mataji ama trophies 54, huku Young Africans ikiwa ya 14 ikiwa nayo mataji 51. Na hii ni kwa mujibu wa Africa Facts Zone, ambavyo hivi ndio vilabu vyenye mafanikio zaidi barani Afrika mpaka Februari, yani mwezi huu wa pili mwaka huu 2024. Nimeweza kuletea kwa uzuri kabisa taarifa hii na nimeweza kusomea kwa uzuri hivyo vilabu ambavyo vinaongoza. Ya kwanza ikiwa inashikiliwa na Al Ahly, wenyewe wanaitwa ama unaweza kuwaita ni klabu ya karne kwa sababu yenyewe ilizaliwa mwaka 1907, huku Young Africans ikiwa imezaliwa mwaka 1935, lakini Simba Sports 36. Wakati Al Ahly wao tayari kipindi hicho washalijua soka, washaanza kujaribu kutafuta namna gani, vipi nitoke vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Simba Sports inapambana na kuweza kuhakikisha kwamba inaleta mataji mengi na inataka safari hii ama katika moja malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu robo fainali ni hatua ambayo wameshaifika sana. Wanataka nusu fainali, ikiwezekana fainali kabisa, ikiwezekana kabisa kabisa basi waweze kurudi na kombe hapo Msimbazi, Kariakoo ama katika jiji hili la Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.